بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه ومن والاه. وهيت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah tutaendelea na kitabu hiki cha Nuzhatun Nadhar cha Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani. Leo atazungumzia mabahathi ya Hasan, ataendelea ni katika mazungumzo masala muayyana, manake ni masala khasa kwa al-Imam at-Tirmidhi. Asema shekhe, fa in qila قد صرح الترمذي بأن شرط الحسن أن يروى من غير وجه. Asema ikisemekana, yani hii mara nyingi huwa ni istishkali, mmoja katika maulama ameleta. Ukiona kama hivi ni istishkali, baadhi ya maulama ameleta, sasa yeye al-Hafidh atalipa, yani yujibu ile ishkali. Na hii kihakika ni ishkali ya Ibn Daqiq. Ibn Daqiq al-Eid, hii ni iradi yake, yani amefanya istishkali maneno haya. Ha? Asema Imam Tirmidhi, asema fa in qila qad sarraha Tirmidhi, ikisemekana yani kama ikiulizwa huyu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ameweka saraha. Ameweka saraha nini? Anasema bi anna shart al-hasan, ya kuwa sharti ya hasan, ya hadithi ambayo ni hasan, an yurwa, ni ipokewe, min ghairi wajhin, ni ikipokewe kwa zaidi ya njia moja, kwa zaidi ya njia moja, yani iwe na sanadi zaidi ya moja. Asema Sheikh, fakaifa yaqulu fi ba'd al-ahadith, basi vipi atasema katika baadhi ya hadithi hasanun gharibun la na'rifuhu illa min hadha alwajh. Hii ni hadith ambayo ni hasan na wakati huo huo ni gharib, na gharib yamaanisha kupokewa na mtu mmoja. Sasa sema la na'rifuhu, haituijui ile hadithi, illa min hadha alwajh, isipokuwa kwa wajhi hii. Tamam. Sasa hii ni swali, manake hasan unasema ni iliyopokea na watu wengi na gharibu ni aks, yani hii ni makula ya Imam Tirmidhi, na gharibu ni aks, yani gharibu ni mpokeo na mtu mmoja. Nafikiri imetangulia tukiashiria. Asema Sheikh, fal jawabu, lake nini? Asema anna Tirmidhi lam yu'arrif alhasana almutlaqa. Asema jibu ni kuwa huyu al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah hakuwa yuarifisha hadithi ambayo ni hasan mutlaq, yani hasan bila qaidi. Ukisema hadithun hasan ama hasan zote, la, hakuwa yuamaanisha hasan zote, la, wa inma arafa binaw'in khas, bali si jambo jingine isipokuwa kuwa yeye alikuwa yuarifisha naw'in khasin minhu, yani yuabainisha ama yuarifisha aina khas ya nini, ya hadith hasan. Alikuwa haarifishi hasan zozote basi hii ndo maana yake, la, bali akwambia aina fulani ya hasan, hii ndo maana yake, hii ndo taarifu yake. Asema arafa binaw'in khasin minhu waqa'a fi kitabihi, alikuwa yuarifisha aina kigawanyo khas cha hasan, hasan ambayo imekuwa katika kitabu chake, yani yeye ameitumia katika nini, katika kitabu chake. Akasema, na hili jibu hili taban ni la Ibn Sayyid an-Nas, ni jibu la Ibn Sayyid an-Nas, ni mmoja katika maulama waliotangulia akiitwa Ibn Sayyid an-Nas katika muhadithina. Amejibu akasema Imam Tirmidhi kihakika alikuwa hajibu, hazungumzie hasan zote, la, bali yuzungumzia hasan muayyan ambayo iko katika nini, kitabu chake. Asema wa huwa ma yaqulu fihi hasanun, na ni ile ambayo atasema yeye Imam Tirmidhi, yani mwenyewe katika kitabu chake atasemaje? Hasan. Akisema hasan basi min ghairi sifatin ukhra, bila kuongeza sifa nyingine, basi ndo taarifa ya ndo ile taarifu iliyotajwa kuwa hii lazima iwe mpokewa kwa njia nyingi, yani ina sanadi nyingi.
Akasema Ibn Hajar rahimahullah, wadhalika, na hiyo ni kwa sababu gani? Annahu, kwa sababu yeye yasema annahu yagulu fi baadhi alahadithi, yasema katika baadhi ya hadithi hasanun, hii hadithi ni hasan, wa fi baadhiha sahih, baadhi ya hadithi yeye yasema hii ni sahih, wa fi baadhiha gharib, na baadhi ya hadithi yeye Imam Tirmidhi yasema gharib, wa fi baadhiha hasanun sahih, na katika baadhi ya hadithi yasema hadithi ni hasan na ni sahih, wa fi baadhiha, na katika baadhi ya hadithi yasema hasanun gharib, ni hadith hasan na ni gharib, wa fi baadhiha yasema, wa fi baadhiha yaqul sahihun gharib, yasema hadithi ni sahihi na ni gharib, wa fi baadhiha, na katika baadhi ya hadithi yasema hasanun sahihun gharib, hii ni hasan na ni sahihi na ni gharib. Hizi zote ni mustalahati alizozitumia al-Imam at-Tirmidhi katika kitabu chake. Aendelea Ibn Hajar asema rahimahullah, wa ta'rifuhu, na taarifu yake ile aliyosema kuwa hasan sijui ni hadithi ambayo lazima iwe mpokewa kwa njia nyingi, si kwa njia moja, yani kwa njia zaidi ya moja. Asema wa ta'rifuhu, yani hiyo taarifu, inma huwa wagaa ala al-awwal faqat. Taarifu hiyo si lingine, si katika lingine, bali yani taarifu hiyo imetumika katika ile hasan ya kwanza peke yake, ile aina ya kwanza ya hasan tulioitaja, kuwa amesema hasan min ghairi sifatin ukhra. Tamam, hii ndo naui ama hii ndo aina ya hasan ambayo Imam Tirmidhi alikuwa akitanabahisha ama akiarifisha. Kisha asema wa ibaratuhu, na ibara za yeye mwenyewe Imam Tirmidhi turshidu ila dhalik. Asema na ibara ya Imam Ibn Hajar zaashiria hapo, au ibara yake yaashiria hapo, afwan, Imam ibara ya Tirmidhi. Kwa sababu gani? Asema haithu gala, pale aliposema fi akhir kitabihi, mwisho wa kitabu chake, katika kitabu cha kitabu al-Ilal, mwisho kitabu al-Ilal asema wama qulna fi kitabina, na chochote tulichosema katika kitabu chetu, na kile tulichosema katika kitabu chetu, yani al-Imam Tirmidhi asema hadithun hasan, yani ameita hiyo hadithi ni hasan, asema tukisema hivi fa inma aradna bihi hasuna isnaduhu indana, yani tulichokusudia ni kuwa, tulichopendelea ni kuwa isnadi yake ni hasani kwetu sisi. Isnadi yake ni nini? Ni hasani kwetu sisi. Tamam. Na Ibn Sayyid an-Nas alipokuwa akizungumzia kuhusu jibu hili akasema hii ni istilahi ambayo yeye mwenyewe al-Imam Tirmidhi ameitumia katika kitabu hiki peke yake, hakuitumia katika kitabu kingine, ameitumia katika kitabu hiki peke yake. Na pia Ibn Hajar akamwafiki, yani akamwafiki katika nini hii malhadh haya. Akasema kisha al-Imam aitwaje Imam Tirmidhi, fa inma aradna bihi hasuna isnaduhu indana idh kullu hadithin yarwi wala yakunu rawihi mutahaman bilkadhib. Asema kwa ajili kila hadithi ambayo yapokewa ama yuwapokea na yule mpokezi hana tuhuma yote ya kuwa yeye ni mrongo, wayarwi min ghairi wajhin nahu dhalika, na yapokewa yani na mtu mwingine mfano wa huyu wa kwanza yuwapokea lakini kwa njia nyingine, yani yule wa kwanza ni mpokezi, kisha tupate mpokezi mwingine yuwapokea hadithi hiyo hiyo lakini kwa njia nyingine, yani min ghairi wajhi nahu dhalika yuwapokea kwa njia nyingine, anasema wala yakunu shadhan, na hadithi hiyo si shadh. Na tukazungumzia nini maana ya shadh, yani haikupinga wengine ambao wana nini, ni wana thika zaidi. Asema fahuwa indana hadithun hasan, basi hadithi hii yaitwa ni nini? Ni hasan. Sisi twaita kwetu, sisi twaita hadithi hii kuwa nini? Ni hasan. Tamam. Kisha endelea Al-Hafidh asema fa'urifa bihadha, basi ikajulikana kutokana na maneno haya ya Imam At-Tirmidhi annahu inma arafa alladhi yaqulu fihi hasanun fagat, ikajulikana kutokana na takriri hii, maelezo haya ya kuwa yeye alikuwa haarifishi kitu kingine isipokuwa ile hadithi ambayo yeye amesema hasan peke yake. Tamam. Asema amma ma yaqulu fihi hasanun sahih, ama zile hadithi ambazo yeye asema hasan sahih au hasan gharib au hasan gharib au hasan sahih gharib, akisema hadithi ambayo ni hasan kisha ni sahih na ni gharibu, falam yu'arrij ala ta'rifihi, falam yu'arrij ala ta'rifihi, yani hajaelekea itwaje, hajachagua kuziarifisha, hajachagua kuzieleza.
Tamam. Kama lam yu'arrij ala ta'rifi ma yaqulu fi sahih, kama vile ambavyo hajatagua kueleza zile hadithi ambazo amesema kuwa ni sahihi fakat, hadithi ambayo ameita ni sahihi fakat, ya hakueleza maana yake. Asema au gharib fakat, ama zile ambazo yeye amesema gharib fakat, hakueleza maana yake. Asema wakaannahu taraka dhalika, na kama ambaye yeye twaje Imam Tirmidhi ni kama ambaye aliwacha kueleza ama kuarifisha hadithi hizi istighna'an bi shuhratihi, kwa ajili khalas, yani watu wote wazijua, zina umashuhuri. Tamam, ameziacha kwa sababu ameona watu wengi wazijua, kuna umashuhuri. Asema bishuhratihi inda ahli alfanni, kwa wale watu wa fani hii, yani watu wa hadithi ya watu wa ilmu ya mustalah alhadith tayari wajua, kwa hivyo hakuna haja ya kufanya nini, ya kutafuta maana yake, ama afwan, si kutafuta, yani kueleza maana yake, ni mashuhuri maana zake. Asema shekhe, waqtasara ala ta'rifi ma yaqulu fihi fi kitabihi hasanun fakat, na akafanya iktisari, akaarifisha tu katika kitabu chake ile anayosema hasan. Kwa sababu gani? Asema atataja zile sababu, sema imma li ghumudhihi, kwa ajili ya kufitika fitika, yani maana ya neno hasan kwa katika mustalah alhadithi labda wakati ule imefichika fichika, na yeye Ibn Hajar ameeleza tu, amesema tu kufichika, imma li ghumudhihi, kwa ajili ya kule kufitika fitika, lakini hakueleza sababu. Baadhi ya maulama waliokuja wakaeleza yani kwa sababu gani imefichika fichika. Watu wengine waweza sema ile hadithi ni dhaifu wakiangalia kuwa ati sanadi ni moja, lakini ikiwa yeye ashasema hasan, anakujulisha kuwa oh, kwa hivyo kuna sanadi nyingi, hii hadithi hii ina turuq nyingi, ha? Kwa hivyo badala ya wewe kuidhaifisha utaweza kuiweka katika daraja ya nini? Daraja ya hasan. Tamam. Kwa hivyo asema hadithi kama hii yaweza kudhaifishwa, lakini ukiangalia kuwa zile turuq ziko nyingi, utaona basi si dhaifu bali ni nini? Ni hasan. Ndo hii ndo upande wa kule kufichika fichika ambao ni sababu ama yaweza kuwa ni sababu ya kumfanya al-Imam at-Tirmidhi aarifishe hadithi ambazo ni ama yani aarifishe neno hili. Kisha asema shekhe, wa imma li'annahu istilahun jadid, na pia yaweza kuwa sababu nyingine ni kuwa hii ni istilahi mpya. Yaweza kuwa hii ni istilahi mpya, si mtu yoyote ambaye ametumia istilahi ile wakati wake. Yani kutumia hasan kwa maana hii, labda wakati ule ilikuwa nini, istilahi mpya, yaweza kuwa yani ni sababu. Asema shekhe, walidhalika, na kwa sababu hiyo gayadahu bigaulihi indana, aliweka kaidi, alisema hii yote neno hasan ni kwetu sisi, ay indana, ay inda Tirmidhi, shaelewa. Lakini hii ni alichosema nani? Ibn Sayyid an-Nas, ni radi ya nani? Sayyid an-Nas. Asema walam yunsibhu ila ahli alhadith kama fa'ala al-Khattabi, na hakusema kuwa hii indana hapa yamaanisha inda ahli alhadith, kama alivyosema nani? Khattabi. Manake al-Imam Tirmidhi aliposema indana yaweza kuwa amemaanisha indana ay inda ahli alhadithi au indana ay indi, kwake yeye peke yake al-Imam Tirmidhi. Sasa hapa ndo kidogo wamekhtalifiana wanazuoni Ibn Sayyid an-Nas, na tukiangalia pia hapa Ibn Hajar wame nusuru kauli ya kuwa al-Imam Tirmidhi aliposema indana alikuwa akimaanisha yeye peke yake. Tamam. Lakini Al-Khattabi asema la, aliposema indana ama afwan si Al-Khattabi, yani Al-Khattabi alisema hii ni hasan kwa watu wote. Tamam. Lakini wengine pia wakaja wakasema la, hata Imam Tirmidhi aliposema indana alikuwa hamaanishi indahu, bali alikuwa hamaanisha indahum, ay inda ahli alhadith. Naam. Asema Sheikh, wa bihadha tagrir, na kwa maelezo haya, kwa kukariri haya, kwa kufundisha ama mafundisho haya, kwa maelezo haya asema yandafi'u kathirun min al-iradat, radi nyingi na ishkali nyingi kutoka kwa wingi wa maulama yaitwaje, zinafahamika na itakuwa hakuna, yani zinarudiwa zile ishkali walizozileta baadhi ya maulama haziji tena, kwa sababu khalas imekuwa wazi nini maana ya Imam At-Tirmidhi. Asema allati tala al-bahthu fiha min al-iradat allati tala al-bahthu fiha, katika zile rududi ama ishkali zilizorefuka, yani kulikuwa na bahthi nyingi katika hizo itwaje rududi ama hizo ishkali afwan. Asema walam yusfir asema shekhe walam yusfir wajhu tawjihiha, yani kulikuwa na ishkali nyingi. Walam yusfir yani haikukashifika, haikudhihirika. Yusfir ay walam yukshaf, tamam. Walam yusfir wajhu tawjihiha, na hizo bahthi hizo Ambazo zilikuwa nyingi hazikuweza kutuwekea wadhih, kutukashifia, kutufafanulia, kutupapanulia wajhu tawjihiha, namna gani ya kuzieleza, tamam, au za kuzielekeza. Asema shekhe, falillahi alhamdu ala ma alhama wa allama, basi shukrani zote au sifa zote ni kwa Allah jalla jalalu, ala ma alhama, juu ya yale mambo ambayo ametupa ilhamu kwayo, wa allama, na akatufundisha. Naam. Sheikh ataingia mabahath mapya leo, asema wa ziyadatu rawihima, wa ziyadatu rawihima ay as-sahih wal hasan magbula. Hii magbula hapa ndo khabar ya ziada. Ziada ni mubtada, ziyadatu rawihima mubtada na inaitwaje, mudhaf ilayhi, sio mubtada wa huwa mudhaf, na ile inayokuja baada yake mudhafun ilayhi, tamam. Kisha hii ni tafsiria, haina neno. Kisha magbula, magbula hapa ni khabar, yani akwambia wa ziyadatu rawihima magbulatun. Sasa hebu kidogo tueleze wa ziyadatu rawihima, yani kitu chochote kikiongezwa katika wale wapokezi wa hivyo vitu viwili, ay al-hasan, afwan, ay as-sahih wal hasan, yani ikiwa hadithi ni hasan na ni sahihi, kisha kukaja mtu mwingine katika riwaya tofauti akaja akaongeza kitu, yani mmoja katika riwaya amesema kitu fulani, yule mwingine akapokea ile ile hadithi lakini akaongeza kitu. Asema magbula, kuongezewa kule kwa zidi, kwa kubaliwa, afwan, kwa kubaliwa. Taban hapa ni akiwa atakayeongeza ni nini? Ni mtu thika, atakayeongeza ni mtu thika. Kwa mfano huyu ametaja kisa fulani, mwingine akataja kile kile kisa lakini akaeleza kile kisa kinatokea sehemu fulani, ni mfano akaongezea kuwa kile kisa kinatokea sehemu fulani. Hii ni ziada, tamam. Lakini ziada kama hii inakubaliwa ikiwa yatokamana na nani? Na thika, na mtu ambaye ni thika, tamam. Ama mtu mwingine aweza kuongeza lakini si kwenye matni, bali aongeze kwenye sanad. Labda yule ametaja watu 10, huyu aongeze watu 11, aongeze mtu mmoja. Ikiwa wote wawili ni thika, umuman inakubalika. Bahthi hii kama tulivyosema, ameanza bahthi mpya. Hii ni bahthi ya ziyadatu thigat, bahthu ziyadati thigat. Ikiwa wale watu ambao ni thika kihadithi wakiongeza ongeza vitu katika hadithi, nini hukumu yake? Ndo atazungumzia hapa al-Imam al-Hafidh. Asema wa ziyadatu rawihima ay as-sahih wal hasan maqbula, yani kuongezeka ama kuongezwa kwa wenye wale wanaopokea hadithi sahihi na ni hasan. Na taban wanaopokea hadithi ambazo ni sahihi na hasan ni thiqa peke yake, sio? Asema magbula, basi kuongezeka kule huwa kwa kubaliwa, tamam. Na hapa maelezo yote ni kwa ghairi sahaba. Haya mazungumzo yote ni kwa ziada ikiwa haijatoka kwa sahaba, ikiwa inatoka kwa watu wengine. Ama ikitoka kwa sahaba moja kwa moja ni makbula. Tueni pamoja. Haya bahthi hizi haziko katika ziada za masahaba. Kwa mfano Ibn Mas'ud amesema kitu, akaja Ibn Umar akasema kitu, lakini Ibn Umar ameongeza kitu. Zote mbili za kubalika, hakuna wasiwasi hapo. Kisha sasa itakuja mambo ya tarjihi na mambo mengine sasa kwenye istidlali. Lakini umuman ni zile hadithi zote za kubalika na zile ziada zinafanya nini, zinakubalika. Asema Sheikh, hii ziada ni magbula, lakini asemaje? Kwa sharti ma lam taga munafia, ma lam taga munafiyatun liriwayati man huwa awthaq minhu, liriwaya man huwa awthaq mimman lam yadhkur afwan tilka ziyada. Naam. Asema hii kuongezeka ama kile kipande kilichoongezwa cha kubalika ikiwa chatoka kwa mtu ambaye ni thika, lakini kwa sharti moja, iwe ile kitu ama kile kitu kilichoongezwa hakipinganani na riwaya ya mtu ambaye ni thika kumliko huyu aliyotaja ziada. Tamam? Tujaribu kutoa mfano. Kwa mfano kuna mtu Zaid na kuna mwingine Amr. Amr amepokea hadithi kwa tariki nyingine, kwa riwaya nyingine, ama amepokea hadithi fulani, na yule Zaid pia amepokea hadithi fulani, hadithi ile, lakini Zaid ameongeza kitu. Sasa tutaangalia lile liloliongeza yule Zaid, je, lapingana na ile riwaya aliyopokea Amr? Ikiwa lapingana, tuangalia katika hawa wawili nani ndo anathika zaidi. Ikiwa Zaidi ndo anathika zaidi, ikiwa Zaidi ndo anathika zaidi, basi ile ziada yake inakubaliwa. Lakini ikiwa Amri ndo thika zaidi, basi ile ziada iliyo kwa Zaidi haifanyi nini? Haikubaliwi. Naam, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na katika sura za ziada ni ule mfano tuliotoa, ni mtu apokee kitu, tamam, Apokee hadithi na mwingine apokee, mmoja wao ataje sehemu, ataje mahali. Tamam, ile ni ziada. Na katika ziada pia upate ni huyo huyo mtu mmoja amepokea ile ile hadithi moja, lakini mara nyingi, lakini mara moja katika kupokea kwake, moja katika zile mara alizokuwa akipokea akataja kitu naqis, akapunguza kitu. Akapunguza kitu. Au useme moja katika wapokezi wa hadithi ansikia hadithi kutoka nusu, ansikia hadithi kutoka nusu. Tamam. Hizi zote. Au mtu awe amepokea kwa upande wa maana, amepokea kwa upande wa maana. Utaona mara nyingine akipokea kwa upande wa maana kuna vitu atapunguza punguza. Naam. Kwa hiyo asema Sheikh, lianna ziyada, kwa sababu gani hiyo ziada ni makbula? Asema lianna ziyada, kwa sababu ile ziada imma an takuna la tanafi bainaha wa baina riwaya man lam yadhkurha. Hii ziada ina kuna uwezekano mbili aliotaja Sheikh, na tutataja inshallah uwezekano wa tatu inshallah. Asema uwezekano au ihtimali ni mbili. Asema ihtimali ya kwanza, imma an takuna la tanafi bainaha wa baina riwayati man lam yadhkurha. Asema imma iwe ile riwaya iliyo na ziada iwe haipingani na riwaya ambayo ile ziada haijafanya nini, haijatajwa. Asema fahadhihi tukbalu mutlaqan, riwaya kama hii hukubali mutlaqan, hukubaliwa mutlaqan, hukubaliwa bila wasiwasi, bora tu wote wawili thiqa. Haya, alhamdulillah. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Si kwa sababu gani? Mfano wake ni kama tulivyosema, mtu ataje sehemu. Kwa mfano, mtume alifanya kadha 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 kadha, mwingine aseme mtume alifanya kadha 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 na alikuwa sehemu fulani, basi zote mbili zafanya nini? Za kubaliwa. Asema Sheikh, li'annaha fi hukmi alhadith almustaqil alladhi yanfaridu bihi athiqa wa la yarwihi an shaykhihi ghayruhu. Asema kwa ajili hiyo hadithi. Sasa sababu gani ya kukubali? Asema hii riwaya hii ambayo ina ziada fi hukmi alhadith almustaqil, iko katika hukumu ya hadithi mustaqil, hadithi ambayo iko peke yake, ni hadithi nyingine hata, yani hukumu yake ni hadithi nyingine. Asema alladhi, ambayo kwamba yanfaridu bihi athiqa, ambayo itakuwa mtu mmoja thiqa mmoja peke yake atakuwa na infiradi, yani ataipokea peke yake. Asema wala yarwihi, na haipokei an sheikhihi, kutoka shekhe lake, ghairu, haipokei mtu mwingine. Yani ikiwa huyu ambaye ni thiqa amepokea hadithi moja peke yake kutoka kwa shekhe lake, je, hadithi ile itakubalika? Kwa ajili ni thiqa, hadithi ile itakubalika? Basi hii hadithi ambayo ina ziada iko katika hukumu ya hiyo hadithi pia ambayo ameipokea peke yake. Tamam. Asema wa imma an takuna munafiyatan, wa imma an takuna munafia. Na imma sasa ihtimali ya pili ni imma ile ziada iwe na nini? Iwe ni munafia, iwe yapingana, yapingana bihaithu yalzam min gabuliha raddu arriwaya al-ukhra, kwa yapingana kwa namna ambayo yalazimika, ni lazima ikiwa utakubali hii basi ile riwaya nyingine utaikataa. Yani kuna pingamizi wazi. Asema Sheikh, fahadhihi, basi hii hiya allati yaga'u at-tarjih bainaha, basi riwaya kama hii ama ziada kama hii ndio ile ambayo kunatokea tarjih bainaha wa baina muaridhiha, na baina ya ile hadithi nyingine ambayo hakuna nini ziada, au baina ya ile riwaya nyingine ambayo hakuna nini ziada. Basi hapa sasa ndo tutafanya nini? Tutafanya afwan. Hapa sasa ndo tutaangalia upande wa tarjih. Asema Sheikh, fayuqbal arrajih, basi ile ambayo ni rajih zaidi ndio hukubaliwa. Tamam. Na akisema rajih hapa yani ni yule mpokezi ambaye ni authaq, yani ni thiqa zaidi, yule ndio hukubaliwa. Asema wayurad almarjuh, na yule marjuhi hurudiwa, yule ambaye si thiqa zaidi. Yani kuna wawili wote ni thiqa, lakini mmoja amemzidi mwenzake. Sasa yule aliyozidiwa yake hufanywa nini? Haikubaliwi. Naam. Lakini kama tulivyosema ihtimali kihakika, Ibn Salah ametaja ihtimali tatu. Ibn Salah ametaja aksam tatu. Amesema kismu ya kwanza ni ile aliyotaja Ibn Hajari, na ya pili pia ni kama ile aliyotaja Ibn Hajar, na anasema kuna kismu ya tatu. Anasema anna al-qism athalith, kismu ya tatu huwa an takuna ziada gaidan mathalan. Asema kigawanyo cha tatu au ihtimali ya tatu ni ile ziada iwe haina pingamizi na ile hadithi ama ile riwaya ambayo haina ziada, lakini iwe ni qaidi, ni ziada ya qaidi. Oh, je, ile qaidi tuikubali au tusikubali? Tutatoa kwa mfano, tutatoa mfano, ni mfano Washa'nu la yu'taradu al-mithalu, maulama watuambie washa'nu la yu'taradu al-mithalu, Si katika sha'ni ya wanazuoni ama wa talabatul ilmi kudagi katika mfano. Kwa hivyo ni mfano, na mfano huu hauko, yani ni mfano tutatoa. Kwa mfano hadithi ya kuosha najisi mara saba.
Hadithi imekuja kwa mfano, hadithi hiyo imekuja idha walagha alkalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'an. Labda kuna hadithi imesema osheni mara saba, ihdahunna biturab, mara moja uoshe kwa nini? Kwa turab. Kisha tuje tupate riwaya nyingine ituambie ihdahunna biturabin au afwan, badala ya kusema ihdahunna sema ulahunna biturab, ile ya kwanza ndio utumie nini? Mchanga. Kwa hakika kuna riwaya nyingine yasema akhiruhunna, hiyo ndo waqia. Lakini tutasema mfano tu, tuna riwaya mbili, moja yasema ihdahunna, moja yasema ulahunna. Basi hii hadithi ambayo ni ulahunna, hii ni qaidi, hii ni qaidi na ni ziada kuliko ile nyingine, ni ziada kuliko ile riwaya inayosema nini? Ihdahunna. Je, hii ziada twaikubali au hatuikubali? Sasa Ibn Salah ameongeza, Ibn Salah rahimahullah ameongeza kigawanyo hiki. Kigawanyo hiki asema yeye Ibn Salah ni kuwa chakubalika inda aljumhur, fahadha makbulun inda aljumhur. Hii hadithi kama hii ama ziada kama hii kwa ajili haina pingamizi, pia jumhur wanasema kigawanyo kama hiki chafanya nini? Chakubalika. Wallahu a'la wa a'lam. Inshallah katika darasa ijayo tutaingia ibara ya Sheikh washtuhira an jam'i min alulama alqawl biqabuli az-ziyada mutlaqan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu a'la wa a'lam.